Haleluya. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu popote ulipo. Naendelea kukukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Tunu za Maisha. Tunu za Maisha ni kipindi kinachotupa kwa undani kufahamu baadhi ya mambo ya msingi yanayohusiana na maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na kitabu kile cha Mithali sura ya 6 mstari ule wa 33. Neno la Mungu linasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tusaidie na tupe neema ya kuelewana na neno lako tunapotafakari ujumbe huu na mtumishi wako popote anaponisikiliza na kunifuatilia, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Jana tulizungumza namna gani mtu anaweza akapata jeraha. Kwa hiyo Biblia inasema atapata jeraha. Anapozungumza atapata jeraha, inahusu nini? Inahusu madhara ya kihisia, madhara ya kisaikolojia ambaye mtu anayezini hupata, mtu anayefanya uasherati anapata. Jana nilijaribu kufafanua kidogo namna gani leo watu wameishi katika ndoa lakini hawana furaha na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tafiti za kisaikolojia zinaonyesha kwamba uzinzi unasababisha mfadhaiko mkubwa. Tendo la uzinzi ama uasherati linasababisha mfadhaiko mkubwa, linasababisha wasiwasi, linasababisha hatia, linasababisha aibu. Haya mambo ni mambo hatari sana. Hii ni kwa sababu mtu anajua kuwa anavunja uaminifu. Hii ni kwa sababu mtu anajua kwamba anasababisha maumivu kwa mtu atakaye kuja kumwoa. Na ndio maana kuna shida. Vijana wengi anaweza kukwambia, bwana, mimi nina mpango na binti fulani, akatembea kilomita nyingi kwenda kwa huyo binti. Lakini atakapokutana naye tu ghafla, akishamaliza ile tendo, anajihisi ni mtupu kabisa, anajihisi si lolote si chochote, anajihisi amepungukiwa, anasikia guilty, anasikia hofu ndani yake, anajiona yeye ni mtuhumiwa, kwa maana ni tendo linalokatazwa kiutaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa upande mwingine, tafiti za kiafya zinaonyesha kwamba uzinzi unaongeza hatari ya kuambukizwa kwa magonjwa. Watu wengi wameambukizwa kwa magonjwa kwa sababu ya hili tendo la uzinzi. Lakini jambo lingine, moyo wa mtu unastahili heshima. Kwa hiyo mtu anapokuwa amezini, ndani yake anajiletea pengo na kukosa kujiamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa Mungu, hebu tujitahidi tuwe makini juu ya hili jambo la uzinzi. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya uzinzi. Lakini kumbuka, jeraha lingine ni kwamba unaweza ukapata mimba isiyotarajiwa. Unaweza ukapata mtoto asiyetarajiwa. Na watu wengi leo tumekuwa na watoto wasio na baba. Si kwamba hawana baba, ni kwamba walipofanya lile tendo hawakuwa na mtazamo. Ndio maana tulisema hana akili, kwa kuwa lazima mtu mwenye akili huwa anaangalia matokeo kabla ya tendo. Kwa hiyo unakwenda kuzini, mwenzako yuko katika wakati mgumu, unashangaa tayari amekwisha kupata mimba ambayo hukuitarajia. Kwa hiyo hata kama utalazimishwa kumwoa, unaoa mwanamke ambaye katika moyo wako hakuwa sehemu ya mpango wako. Na ndio maisha ya watu wengi yako namna hiyo. Ndio maana Biblia inasema hivi, atapata jeraha. Kwa hiyo ukikaa na mwanamke ambaye hukuwa na mpango naye wa kuishi, siku zote utaishi katika uchungu na maumivu na huzuni. Kila atakalolifanya utaliona ni tukio la uharibifu na hutaona kwamba ni baraka. Utaishi kwa kuvumilia, lakini hautaishi kwa furaha. Kwa hiyo tuwe makini sana na mambo hayo. Nyinyi vijana mnaonisikiliza, kumbuka uzinzi ni hatari. Kuna watu leo wana miaka 30 kwenye ndoa, wamezaa watoto, lakini hawana furaha kwa sababu yule mwanamume au mwanamke anayeishi naye sio yule mwanamke ambaye alikuwa ni chaguo au aliyempata kutoka kwa Mungu. Amekaa naye kwa sababu ya kulazimishwa na matokeo yaliyotokana na uzinzi. Kwa hiyo hilo ni jeraha ambalo mtu ataishi nalo mpaka kufa na halifutiki katika maisha yako yote. Mungu wa mbinguni akubariki kuelewa jambo hili na uchukue hatua ili usikutwe na kadhia hiyo. Mtumishi wa Mungu popote ulipo, na kuombea Mungu akupe ufahamu wa kutosha ili uwasaidie na kuwaonya watoto wetu madhara ya uzinzi na jinsi matokeo yake yanavyoweza kusababisha kukosa amani maisha yako yote.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo ninakupa shauri, hebu kusudia kukaa na Mungu, soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, omba, mwambie Mungu akusaidie ili kuepusha hayo matokeo ya uzinzi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na nataka tuombe sasa. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo, ninambariki popote alipo, lakini ninaomba hii neema ya ushindi ikawe juu yake kumwezesha kushinda roho ya uzinzi katika jina la Yesu, amen.